Familia moja kutoka eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, inamtaka jaji mkuu kuingilia kati na kusikiliza kilio chao baada ya mahakama ya eneo hilo kutoa maamuzi mawili yanayokinzana kwenye kesi inayohusu ardhi ya familia. Mjane Sabina Akinyi Masogo wa kijiji cha Sakwa viungani mwa mji wa Bondo amepoteza mali yake baada ya hakimu wa mahakama hiyo John Paul Nandi kutoa uamuzi wa kumuunga mkono katika kesi ya ardhi aliyowasilisha dhidi ya wakwe zake kabla ya mahakama hiyo kutoa uamuzi tofauti siku 10 baadaye. Kulingana na Masogo, alifika mahakamani kutafuta haki baada ya mmoja wa shemeji zake aliyemuoa dada wa marehemu mumewe kudaiwa kuhamisha sehemu ya ardhi ya marehemu mumewe kwa ulaghai.
Nataka serikali tusaidie.
On date C26, the judgment was read in court. And the judgment which was read is what that Sabina Akinyi Masogo, who is my mother, won the case he filed into the court. Some days later, when we went, 10 days after the judgment was delivered in court, we went to take a decree so that we could serve Awala with the order and the land register with the order to rectify the land, the parcel, ama the title deed. We found out that there was another judgment on the same day that was delivered by the same court. So it was a surprise when we went there. We found that now there are two judgments. We have a judgment that we won the case, and Joseph Awala also had another ruling, a judgment that he won the case. So we have been in a dilemma.
Wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu nchini wanahimizwa kujiandikisha katika kozi za kiufundi katika